Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Kwa jina naitwa Azizi Jabiri Changarawe, ni katibu wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Kwa jinsi hiyo leo tulikuwa na makabidhiano ya rasimu ya katiba kwa ajili ya kutengeneza vyama vya mikoa nchi nzima. Ina maana tunapotengeneza vile vyama tunatengeneza vyama kwa ajili ya kuunda ule umoja wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Kwa jinsi hiyo sasa mwenyekiti kwa maelekezo yake amesema tushuke mpaka chini tuwashirikishe wadau wetu katika kuunda katiba ambayo itaunda shirikisho kwa njia ya kitaifa. Na leo kikubwa ambacho mwenyekiti amekiongelea ni swala zima la kuwa wamoja. Na maana katika kuwa wamoja ni sauti ya wamachinga nchi nzima. Na maana ndio maana tumekutana leo hapa viongozi wa mikoa yote Tanzania bara. Nia na malengo, sauti yetu iwe moja. Baada ya kuongelea hilo swala la katiba, pia ni wito wa mwenyekiti wetu katika kuongelea swala zima la vitambulisho vya mjasiriamali. Vitambulisho vya mjasiriamali vinatakiwa elimu itoke kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa, wilaya hadi ngazi ya mtaa. Waelewe umuhimu wa kile kitambulisho. Kitambulisho kile manufaa yake wayaelewe kwamba kitakuwa na fursa ipi kwa ajili ya maendeleo yao. Tukiachana na swala tena la vitambulisho, vijana wengi wasiogope kulipa ushuru au kulipa kodi kwa ajili ya matarajio ya nchi yao. Maendeleo ya nchi yoyote duniani yanategemeana na rasilimali watu, na sasa rasilimali watu ni pamoja na kulipa kodi. Kodi ndiyo inaleta maendeleo kwenye mtaa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, barabara zinazojengwa, mashule, maji na miundombinu tofauti. Hiyo yote ni swala zima la makusanyo na pato la kodi. Kwa hiyo niwaombe tu wamachinga wajaribu kuangalia swala hili la kulipa kodi, aidha kulipa ushuru kwa makubaliano, ili wafanye maendeleo ya nchi yao. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kujengea nchi kama wewe mwenye nchi unakwepa kuijenga nchi yako. Masuala mengine yaliyoongelewa ni swala zima la mahala gani ambapo panafaa kufanya biashara. Sehemu za kufanyia biashara sisi katika mkoa wa Mwanza bado ni maeneo yaliyoko nje ya mji na yametelekezwa na watu wamefilisika. Kikubwa kinachotakiwa ni kuwapa kipaumbele wafanyabiashara ndogo ndogo, hasa maeneo ya makoroboi ambayo yapo wazi, na ikiwezekana serikali iyafanyie marekebisho na miundombinu mizuri. Pale kuna kodi nzuri tu ya serikali ambavyo kila mmachinga atalipia kodi japo kidogo, lakini nia na malengo wafanye biashara mjini. Unapompeleka mtu Igoma ambako hakuna hata miundombinu sahihi au wateja wake, ni kumuua kibiashara. Kwa hiyo niombe tu serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu serikali yake ni sikivu, anapotoa maelekezo kwa kweli mara nyingi yanafanyiwa kazi. Sasa niombe tu kwamba maeneo yaliyoko nje ya mji kule hayafai, hayafai kabisa kabisa, kwa sababu yanaua mitaji ya wafanyabiashara, na wafanyabiashara wengi hawatamani kuwa wafanyabiashara ndogo. Kesho yao ni kufanya biashara kubwa katika taifa hili. Sasa unapomuua katika kufanya biashara huyu mtu wa chini, ina maana kwamba unatengeneza mazingira ya kutokuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo tushirikiane tu kwa umoja wetu, ni maeneo yepi ambayo yatafaa.
Tuliwahi kutoa maombi yetu kwamba majengo ya National Housing yaweze kurekebishwa, tutengeneze mall kwa ajili ya wamachinga, wao wanalipa kidogo kidogo, wanufaike pia na nchi yao, lakini swala hilo bado lipo kimya. Majengo yapo, viwanja vipo, na sisi kama machinga hatupendi kuzagaa mjini, tunapenda sehemu ambayo ina wateja. Tukipata miundombinu mizuri, na sisi kesho yetu tutakuwa wafanyabiashara wakubwa. Unaona? Basi katika hilo pia ninaomba tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wajaribu kuliangalia kwa jicho la tatu kwamba hapa katika maeneo tuliyowapeleka hayafai. Unaona? Tukitoka katika swala lingine hilo la maeneo ya kufanyia biashara ambayo sio rafiki, niingie tena kwenye swala la ofisi. Mheshimiwa Rais anawapenda sana wajasiriamali wadogo ambao ni machinga, katoa fedha zake. Utekelezaji mkoa wa Mwanza, sijui ni kitu gani ambacho kinawasitisha mpaka wanashindwa kujenga ofisi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na rais akielekeza jambo ni sheria. Sasa tunashindwa kuelewa wanachukua hatua zipi kutengeneza ofisi.